Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tuingie kwenye majibu ya maswali ambayo yalikuwa yameulizwa. Daktari Asma, tuanze na wewe kuhusiana na namna ya kurekebisha au kuripea hii microbial ambayo umeshinda ukihitaji.
Swali muhimu sana. Sasa hiyo mtu akiwa na hiyo disruption ya gut microbiome inaitwa dysbiosis, na kurekebisha ni kama vile ilivyosemwa, chakula ndo dawa na dawa ni chakula. Mgonjwa mwenye anayekuja kwanza, ni vigumu sana kujua kwa kipimo kuwa una dysbiosis. Hizi test zinaopima hivi ni vitu ghali sana, so unaweza kumjua mgonjwa kwa just hizo symptoms anazokuja nazo. Hawezi kula vitu, labda kuharisha, kila kitu kila anaharisha ama hapati choo sawa sawa. So mgonjwa kama huu mwanzo unamfanyia elimination kama vile sasa imesema elimination diet ni hiyo, unaondoa vitu, unapima sasa, unaacha vitu ambavyo ni kidogo, list kidogo tu, kisha unaangalia, anaanza kujenga microbiome, kisha baada ya ile time fulani unaanza kurudisha kitu kimoja kimoja, kisha unaangalia ana react, aha react. Sasa hiyo ni ubaya. Sasa sengine ni kuwa wagonjwa wanataka ile fixes haraka haraka. Ha, mi sijasikia vizuri wiki moja. Vitu kama hivi kama tunataka kuvitibu sawasawa vinachukua time na pia vinachukua ile strength ya yule mgonjwa mwenyewe kuwa atafatiliza. Kwa hivyo kama hii elimination diet sengine inaweza kuenda mpaka hata miezi 3, unamkataza mtu kula vitu, kisha unaanza kumwongezea moja moja kutengeza ile gut microbiome ianze kurudi. Lakini sasa baada ya hapo ni lazima mtu abadilishe lifestyle, aangalie ile hali ya afya na environment, tunaita hizi social determinants of health, stress, unalala vipi, vitu vingi vinahusiana na kurudisha ile gut microbiome sawa sawa, sio only chakula na hivi vitu vingine, mahusiano, relationships, stress, kulala, hizi chakula, hewa, vitu vingi vinakuwa vinafaa kuangaliwa ukiwa sasa unataka kurudisha hii gut, lakini ni kitu ambacho kinafanyika kwa mpangilio na time. Inachukua time sana, maanake miaka yote tumeharibu gut microbiome. Kwa hivyo kwa nini mtu hawezi kuchukua kama miezi 6 kusema sawa, wacha sasa nianze kutengeza utumbo wangu urudi sawa sawa? Kwa hivyo inataka imani, inataka pia patience, mtu awe anafuatiliza haya mambo.
Aha. Na umetaja swala la kupumzika. Labda unaweza kulidadavua zaidi, maana kuna watu wengi atakunywa vitu vyote lakini wakati wa kutulia tu ndio hana. Ina mchango gani katika kuhakikisha kwamba afya na kinga ya mwilini iko sawa?
Sasa hii kupumzika na stress na kulala sawa sawa, tufuatilize yale masaa ya jua. Sio mtu analala mpaka saa 6, anakuwa macho mpaka saa 7 za usiku. So tunafuatiliza hii circadian rhythm inaitwa. Jua likichomoka watu wanaamka, jua likizama watu wanaanza kulala. Lakini siku hizi tumebadilisha na masimu mpaka uko kwenye giza kwenye godoro, lakini simu iko hapo. Sasa hizi vitu zote zinatu affect stress na kulala na inaleta mabadiliko kwenye immune system. So hata kama unafuatiliza chakula, lakini hivi vitu vingine unavidharau, unaviona ni kawaida, kuwasha taa za asubuhi, usiku, kuangalia simu mpaka saa 8 za usiku, usilale sawa sawa. Hizo vitu zote zinaweza kufanya haya mambo ya kurudisha kinga za mwili zikawa zaidi slow. Lakini ukifuatiliza haya mambo ukaweka chakula, kulala, stress, environment, mahusiano ya kijamii, lazima watu wakae na familia. Ni muhimu sana, watu wanadharau, lakini yale ni muhimu sana hizi vitu zote sasa zinaweza ndo zinaleta sasa vile mtu kurudisha ile afya yake ya utumbo.
Naam. Daktari Rose John, kuna pia hayo maswali ambayo yalikuwa yameulizwa haswa kuhusiana na Tonsils. Nadhani kuna watu wawili watatu ambao walikuwa wameuliza swali hilo.
Okay, tunaposema tonsillitis, itis means inflammation. Kuna uvimbe. Na mara nyingi ninasema hivi, ninapokuwa na kidonda hapa kwa mkono, nitakuwa na gland itafura hapa. So ninapoenda kwa daktari na nisimwambie nina kidonda kwa mguu, but there is a gland imefura hapa, eh? Atatibu hiyo gland lakini kidonda kiko pale. Kwa hivyo as long as nina meza dawa nitakuwa sawa. Nikiacha kumeza dawa kwa sababu kidonda hakijapona, ile gland inafura tena. So tonsillitis tunasema it is one of the body senses za kitu kinaitwa lymphatic system. Lymphatic system is the sewerage system of the cells. Ama ni mahali chembechembe za mwili ambazo tunaziita seli zinapokelea chakula na pia zinatoa uchafu. Najua tu wanafikiria kwamba ni wakati utatoa jasho, utaenda choo kubwa, utaenda mkojo, utafanya nini, hiyo ndio mwili inatoa uchafu. La, chembe chembe za mwili zinakula na zinatoa. So zinatoa kupitia lymphatic system. Kwa hivyo kukiwa ya kwamba vile vyakula umekuwa ukikula ni mfano wa chakula, hiyo ndio inaleta inflammation of tonsillitis, kwa sababu inakuambia kuna uchafu in the elimination channel ya lymphatic system. Nafikiri mtazamaji ataelewa nikisema hivyo kwa Kiingereza. So tunasema hivi, unapoenda katika friji yako unachukua kitu baridi, alafu unakunywa, unapata ule uvimbe. Unasema ya kwamba ni kitu ambacho nimetoa kwa fridge ndio kinafanya nipate uvimbe wa nini? Wa tonsillitis. Lakini unapata ya kwamba kuna watu wanakunywa hizo vitu hawapati shida. Mtu amechukua sukari ameweka, na when lymphatic system is clogged up, ama wakati imefungana, kitu cha kwanza daktari alisema immunity goes down, kwa sababu sasa cells haipokei na wala haitoi. Kwa hivyo inakuwa stagnant ndani ya mwili wako. Kwa hivyo hata ukule hii maembe, ukule nanasi, ukule garlic, inapata kwamba haifiki katika mwili wako ili iweke kinga ya mwili juu. So huwa anasema nini? Unapoona uko na tonsillitis imekusumbua sana, dawa si kung'oa. Pana, kwa sababu unapong'oa sasa umeng'oa signal, mwili inakwambia kuna shida mahali fulani, umeenda umetoa. So ukitoa ni kusema ya kwamba uchafu utaendelea kubaki ndani ya system na hautajua sasa. Mwili ilikuwa imenakuonesha kuhusu uvimbe wa tonsillitis. Kwa hivyo tunasema hivi, number one, unapoona uko na tonsillitis, kwanza unakata vyakula ambavyo tunaita ultra processed foods. Hizo ndio zimeleta inflammation in your glands, in the lymphatic system level, kwa sababu hiyo ndio ina clog.
No.
When I say clog ni kama unaona ile besheni ya jikoni, ile sink. Unaoshea vyombo kila siku na maji inapita, lakini maji haipiti peke yake, inapita maji pamoja na mafuta pamoja na uchafu. So hautajua na siku ya kwanza, itachukua nafasi ya muda mrefu ku build up ule uchafu ndio iblock ile sink.
Naam.
Ndio sasa uone ya kwamba maji haipiti. Ndio sasa uite plumber ama ujaribu kufungua huko chini na kuchokora ili uchafu utoke, ndiposa maji flow. The same thing hata ukiwa na hizi glands zinafura tu na hujui kwa nini zinafura. Hata kuna wenye wanafura hapa kwa miguu na hawana kidonda, lakini anakuta kwamba ako na hizo glands zimefura. Ni kwa nini? The sewerage system of the cells is blocked up na chakula ambacho tunakula. So tunaacha hicho chakula, alafu tunarudi tunafanya nini? Tunasema tuna reduce intake of food ndio mwili kwanza ukubali ku break down uchafu. Ndio tunakuja kwa intermittent fast. Tunasema kwamba jifunge kwanza kidogo, kunywa maji moto, kunywa juisi ya karoti, kunywa juisi ya apple, kunywa juisi ya celery, eh? Ndio hiyo inaenda kusaidia kustimulate elimination channels zikubali kudondoa zile uchafu zipite kwa elimination channel, mwili ukafunguke.
Ala.
Yeah.
Aha. Naona kuna vitu hapo ambavyo nimeona kuna unga unga hapo.
Yes.
Labda unaweza kutueleza ni nini ambacho kiko hapo ndani, kinatayarishwa kivipi na kinasaidia vipi afya ya mtu?
Tuko sisi ambao tuko katika makazi kila wakati, ni vigumu pengine haupitii sokoni upate ule tangawizi, haupitii sokoni upate ile kitunguu, ama hauna nafasi uko nazo kwa nyumba. Unakuta mwingine ameshanunua, alisikia daktari kwa televisheni, lakini zinaharibika hata zinaanza kumea.
Kama hiyo Sasa ambayo umetengeneza.
Exactly. So hii ni hiyo combination ya hii ikiwa imekaushwa.
Ala.
Sasa imesiagwa ikakuwa powder. Tunaita herbal tea. Wenye wametembea kwa ofisi yangu wanajua nasema nini. So hii ukiwa kazini na una haraka ama ule mtoto unataka badala ya kubeba maziwa kama chai, this is alternative to tea. So tunafanya nini? Tunachukua half teaspoon ya hii Unaona? This is half teaspoon. Alafu unaweka kwa kikombe. Alafu unachukua asali, watu wanapenda utamu sana.
Muhimu, maanake ikiwa kuna tangawizi na manjano hapo kidogo.
Watu wanapenda asali sana. So tunaweka asali, usiweke nyingi, especially kama unataka kuangusha kilo, una uzito wa kilo. Weka asali kijiko moja tu imetosha. Tunachukua asali kijiko kimoja. Ndipo tunaweka asali kijiko kimoja. Hiyo kwangu ni mingi sana. Mimi sipendi sukari mingi. Kwa hivyo ninasema kijiko kimoja kimetosha. Alafu ukishaweka vile, unachukua maji moto. Hii ni kazi ya haraka kuliko ile kubodaboda kufanya nini, itachukua nafasi nyingi. Na hii pia utatengeneza mara moja na uanze kunywa. So tunakoroga. Alafu kuna watu wana homa ambaye anapotoa kamasi anatoa kamasi nzito. Ama anapotoa kikohozi anatoa kizito. Ama anasikia kuna kikohozi kimefunga, hakitoki wala hakifanyi nini. Pale utachukua chumvi ambaye ni Himalayan pink salt. Utakuchukua a pinch of this uchanganye kwa hii chai yako.
Ala.
Kazi ya chumvi ni nini? Kazi ya chumvi ni kuyeyusha yale makamasi yatoke kwa upesi.
Oh.
Yes. Inayeyusha yale makamasi yanatoka kwa upesi. Kwa mfano, zamani tulikuwa tunaona snail, sijui tunaita sijui konokono.
Konokono.
Yeah. Pale kwa shamba tunaambiwa, ama ikikuja kwa nyumba unaambiwa chukua chumvi, mwagilie ile konokono, alafu inatoa ile makamasi na inakufa.
Umwagie.
Alafu mnaiondoa. So hivyo hivyo chumvi unapoweka, unapokuwa na makamasi yameshika, yamekwama. Na si kila chumvi. Tunaweka Himalayan Celtic salt na pia tunaweka kitu kinaitwa sea salt. Sio chumvi ya kawaida tuko nayo. So tunaanza Na wewe.
Mwana uanze na mimi.
Kwanza umwambie mwananchi iko namna gani?
Haya.
Yes.
Mimi ndio guinea pig.
Taanza na wewe ndiposa Wageni wangu wakunywe.
Haya, wacha nionje. Si mbaya. Unajua nikisikia huo mchanganyiko wa kitunguu na kitunguu saumu nilikuwa nadhania ina labda ladha yake itakuwa kali sana, lakini
ama itakupa harufu nyingine hapo utapenda. So hii unapokuja kwa ofisi lazima tukupe, ukiingia tu hivi ndio chai ambaye ninakukaribisha nayo. Halafu ni dawa ya homa, ya allergy, ni alternative to tea. Baada ya kunywa chai unakunywa hii, especially wakati kuna baridi, kuna msimu wa homa.
Kwa hivyo umesema sasa tuangushe kampuni za chai.
Sasa haya majani chai, kuna watu wanaweza kunywa majani chai. Hapa unaweza weka majani chai.
Ala.
Hapa utaweka majani chai. Mwenye anapenda kahawa ataongeza kahawa yake hapa.
Aha.
Na aweke asali yake.
Lakini huwezi kuongeza maziwa. Wale ambao tunapenda
Sasa tukifika kwa maziwa, tunaweka maziwa wa coconut ama maziwa ya plant based.
Aha.
So alafu tuna kitu kingine tunaita eucalyptus crystals. Kuna wakati unakuta mgonjwa amefungana mpaka anashindwa kupumua. Anaposhindwa kupumua, tunampatia crystals za eucalyptus.
Naam.
Anafanya steam ama tunaweka ndani ya hii chai. Na nikiweka utaona kutakuwa na tofauti kubwa. Anapokunywa kifua kinafunguka, hewa inaingia vizuri. Either tuna steam nayo, siku hizi wakienda kwa sauna wanawekewa, ama wakienda kwa steam baths wanawekewa eucalyptus crystals.
Lakini pia ukiwa nyumbani unaweza kuiweka kwenye ndoo na maji moto ukajifunika.
alafu Crystals ndio hizi, eucalyptus crystals ndio hizi. So ukichukua tu kipande kidogo tu wakati una mafua yamefungana sana,
Unaichukua tu unaitia
chukua tu kipande kimoja uweke ndani Hapa kwa chai ndio.
hapa kwa chai.
Naona
Utasikia itakuwa na tofauti kubwa.
Okay.
Yes.
Alafu inayeyuka yenyewe.
Itayeyuka yenyewe. Sasa hii itafungua mafua. Yes. Sasa ukiwa na homa kali si lazima, daktari alisema pale ya abusing antibiotics kwa njia ya hali ya juu sana.
Hata naisikia sana
So umeisikia sasa hata ukileta kwa mdomo unasikia.
Naam.
Inaleta ile
Because you are a doctor, which one do you?
Na ni kama mafuta hivi.
Yes, eucalyptus, kuna eucalyptus oil. Inatoka kwa ule mti wa eucalyptus.
Aha.
So hii hawaja extract the oil kwa sababu tunahitaji hiyo oil. Inapoingia kwa gut ina soothe your gut.
Naam.
Yeah.
Na ngojea wenzangu pia na wao wapate.
Unangojea wageni. Na mimi pia nikunywe pale pale.
Ndio kila mtu aweze Kumweleza mtazamaji maoni yake kuhusiana na hii chai ambayo ni ya tangawizi na vitunguu.
Kutoa maoni. Karibu. So ushasikia already.
It is open.
Thank you.
Kijana wangu anaambia, "Mami, I want herbal tea." This is now the herbal tea ambayo wanapokuja kwa ofisi wanapata tu imetengenezwa already, ni kuchukua na asali, wanaenda wanakunywa kwa ofisi. Allergy, sinuses, homa za kawaida zinakusumbua. This is the thing you need to take. Na unapokunywa unaweka hiyo eucalyptus kama umefungana. Kama haujafungana hauweki ile eucalyptus, unaikunywa ikiwa vile.
Ah, I love it. Nimeipenda sana.
Ndio.
Yeah.
Maureen, wewe umeionaje?
Hata nimeshindwa kwanza, ile hewa imenipatia hapa. I think will be so good for this homa niko nayo. But again, I have a question. Unaona wakati tunapeleka watoto clinic, we get nutritionists and then they take us through what you're supposed to feed the baby. And I like what the doctor amesema. Sasa kinachonishangaza tena ni kwamba at the clinic unaambiwa you're supposed to give the child a balanced diet. Na hii balanced diet you're not supposed to overdo. Kwa sababu unaona wakati alikuwa anatuambia zile vitu zenye amechanganyisha pale. I'm thinking kwanza, is this not overeating? Because kuna vitu mingi sana ameweka pale. And then number two, the reason tulikuwa tunaambiwa ya kwamba unafaa kupea mtoto the food unapatia mtoto unafaa kuchanganyisha vitu viwili ama vitatu. Tuseme unatengeneza maybe uji, iwe maybe ni wimbi na mahindi for the day, then the other foods would follow. Then the following day you do a different thing, ndio absorption ya zile madini iwe inakuwa enhanced and at the same time ziwe zimeenda kwa mwili, because tulikuwa tunaambiwa if you don't do that there is an overload and the body ina fight kuabsorb hizi vitu, in the process inazireject. So nashangaa tu hizi vitu mingi kwa siku, si kwa ubaya. How does the body absorb them? Are they not too much? Ama your version ikoje na ile version nyingine tulikuwa tunaambiwa kuhusu watoto?
Asante sana kwa hilo swali. Ukweli ni kama tunapofika healthy eating, watu wengi wanakuanga na maswali mengi sana. Na wanapokuwa na maswali mengi wanashindwa twende wapi, tufanye nini? Kwa mfano, unapoambiwa ende uchanganyishe unga aina mbili, aina tatu ama aina nne, hapo hautaona ya kwamba unatumia vitu mingi. Unapopika chakula unatumia mafuta, unatumia chumvi, unatumia kitunguu saumu, unatumia ginger, alafu unaweka viazi. Wakikuyu wanapenda kuweka viazi. Unaweka karoti, unaweka dania. Is that not too much for the body? You see? But when it comes to healthy eating, people they tend to ask a lot of kama saizi kuna propaganda huko nje. Wanasema kwamba tusile matunda kwa sababu yana sukari. Lakini hawaangalii, wameangalia tu fructose in the fruits, lakini hawajaangalia fiber yenye iko kwa hiyo matunda, hawajaangalia vitamini ambayo iko kwa hiyo matunda, hawajaangalia maji ambayo hiyo matunda inakupatia, the natural electrolytes kutoka kwa matunda. Hawajaangalia hiyo. Hawa wamechukua tu fructose. Ni mbaya. So tunapokuja in healthy eating, most of the people they ask a lot of questions. Mimi nimekupatia mfano na watoto wangu, na my first born alimaliza form 4. Na niko na huyo wa chekechea na niko na wa form 3. Venye nimewalea na hawajaenda kulazwa hospitali kwa sababu ya magonjwa. Kwa sababu tunasema what you eat today it will walk and talk tomorrow. Usipokula chakula kama dawa leo, kesho utameza tembe kama chakula. Ndio tunasema. So every bite you take, you are either feeding diseases or fighting diseases. Tunaposema tumechanganya nyingi, mimi naangalia nini? Naangalia nimechanganya wanga, chakula changu cha mtoto kina wanga, chakula changu cha mtoto kina vitamini, chakula cha mtoto kina healthy fats, Mafuta ambayo yanahitajika kwa sababu ngozi yake inahitaji kuwa na mafuta pia. Chakula ambacho kinampatia good cholesterol ndani ya mwili wake. Nimemchanganyia vitamini katika ile chakula. Kwa hivyo utapata vitamini ambayo iko ndani ya apple haiko kwa embe. Vitamini ambayo iko kwa chungwa ambayo inampatia vitamin C na collagen ya ngozi haiko kwa embe ama haiko kwa mango ama haiko kwa nini? Haiko kwa kitu tunaita watermelon. Kuna siku tuliongea hapa tukiwa na wewe tukasema kwamba why did God create different types of colors in our vegetables and fruits and the food we eat? Because zile kemikali ziko kwa ile chakula ndio inapatia rangi. Kwa mfano, rangi ya purple katika kitunguu kama hii tuko nayo, iko na rangi ya purple. Tunapopeleka kwa lab tuna extract kuangalia chemical compound ya hiyo kitunguu. Ni kwa nini red cabbage ni purple? Ni kwa nini beetroot ni purple? Ni kwa nini grapes ni purple? Ni zabibu ni purple? Tunaangalia chemical compound ambayo ukikula hii grape itaingia kwa mwili kama dawa. Na ndio tunasema kwamba chemical, kabla wewe ufike useme vitamins and minerals, sisi tunaangalia chemical compound ndio tuna break down into vitamins and minerals. So tunaona kwamba purple color iko na kitu tunaita anthocyanins. Those are chemical compounds which are anti-inflammatory. Ninapoangalia kitu kama green tea, watu wana uzoefu wa kunywa green tea. Mimi siangalii green tea kama unakunywa tu ya lose weight, green tea ya sukari. Hapana, mimi naangalia ni kwa nini na lose weight. Ni chemical compound ambayo inaitwa catechins ndani ya green tea ambayo inakusaidia ku lose weight, ndio nina break down sasa kwa lugha ambayo utaelewa. Beta carotene kwa yellow coloring matter, chungwa iko kwa beta carotene, turmeric ni ya yellow iko katika beta carotene. Tukikuja kwa white color tunaangalia kitu tunaita quercetin na kitu tunaita allicin. Sasa nikikubreakia down wewe utaelewa. Na ndiposa Mungu hakuumba chakula chote cheupe, hakuumba chakula yote ya green ya kijani kibichi, hakuumba chakula yote ya yellow. We look at the colors and then daktari tukaongea kuhusu microbiome. So when we come to different types of food with color, tunaingia kwa body defensive mechanism. Ni chakula gani DNA inataka for longevity and to protect mutation of the cells is purple. You get?
Sasa,
Nafikiri nimeongea Kiswahili kizuri tena.
No, lakini unaeleza vizuri. Nataka mwalimu atueleze yeye ulivyokunywa hii. Nadhani unaendelea kuinywa.
Yes.
Umeihisi vipi? Manake kuna huo mchanganyiko ambayo mtazamaji akisikia anaweza kushindwa, hiyo ina ladha gani?
Hii ni tamu sana. And I would request our viewers, they try this. Actually, when you are taking, you are feeling a sensation from the nose before even you take it. So to me, I think it's a very good, can I call it concoction?
Yeah, concoction or alternative herbal medicine, herbal tea.
Yes.
That's what we call it, yeah.
It is nice. Yeah.
Daktari, make mara kwanza alivyonipatia kabla aiweke hiyo eucalyptus crystal ilikuwa ndio kuna utamu lakini haina ile kama kufungua. Labda sijui mtazamo wako ni upi?
Ndio hivyo hivyo. Ile eucalyptus inaleta ile pua zinafunguka. Kama mimi kama daktari si mtu wa asali wala sukari sukari. Kama angekuwa hii nimetengeneza mwenyewe labda nisingeweka asali nyingi ama nisingeweka kabisa asali. Na mimi nishazoea huwa kunywa vitu kama hivi.
Kwa hivyo wewe haijakushtua.
Kwa hivyo mtu mwenye ana ugonjwa wa sukari hawezi tia asali.
Ama hapendi.
Ama hapendi, si lazima uweke asali. Na tulisema unaweza kuwa, kuna wakati mmoja mwalimu mwingine alikuwa ananisomesha mimi nikiwa primary school. Alikuja akaniambia mimi siwezi kunywa asali hata sitaki kuona. Kwa nini? Kwa sababu nikiona asali naumwa na tumbo. Hata sijakunywa, tumbo inaanza kuuma na nitaenda hospitali. Nilimtengenezea hii, nikamwambia ukiumwa na tumbo ulazwe, mimi ndio nalipa bill. Hivyo ndio nilimweleza. Hata najua ananiona. Nilimwambia ukiumwa na tumbo ulazwe, mimi ndio nitalipa hiyo bill. Na alikunywa, siku hizi yeye ni shabiki wa hii na asali. Hata anapeana testimonies ya kwamba mimi miaka yote watu walijua siwezi kunywa asali. So tunasema nini? Apart from flu, bado inakusaidia your gut. Inakusaidia shida ya kifua kikuu. Kwa sababu unapokuwa na kifua kikuu lungs zinakuwa weak. Zinakusaidia na mtu ambaye anashikwa na pneumonia kila wakati. Mtu ambaye ana shida ya pumu, asthma, astahili kunywa ile chai nyingine, anastahili kunywa this about this concoction. Na kwa sababu ya kazi na hatuna nafasi ama unanunua unakosa kutengeneza, tumekutengeneza tu kitu ambacho unachukua na unaenda unatengeneza, unakunywa asubuhi, unakunywa jioni, unaweza kunywa hata mara tatu kwa siku, kwa sababu ni chakula Na pia ni dawa ambayo itakusaidia sana.
Naam, bila shaka kuna jumbe nyingi tu zinazoendelea kuingia hapa. Kuna mmoja alikuwa ametuma ujumbe mrefu nataka kusoma hapa. Anasema anafurahia hiki kipindi, anaunga mkono kile ambacho madaktari wanasema kuhusiana na umuhimu wa lishe bora haswa kwa watoto, na ni kweli kwamba kuchanganya vyakula vya asili kama nduma, viazi vitamu, haswa orange flesh, sweet potato na ndizi na kuviblend na kuwapa watoto husaidia sana kuimarisha kinga ya mwili na kuwafanya watoto wasipatwe na magonjwa mara kwa mara. Anasema binafsi nimekuwa nikifanya hivyo kwa watoto wangu angalau siku 3 kwa wiki na nimeona mabadiliko mazuri katika afya zao. Asanteni kwa kuendelea kuelimisha umma kuhusu masuala muhimu ya afya. Kuna mwingine hapa anasema muulize daktari, tumbo la kuuma kwa siku 3 bila kuacha, unakunywa dawa gani? Kuna mwingine hapa anasema kwa mtu ambaye hana fridge na ametengeneza huo mchanganyiko huo wa kitunguu na vitu vingine kama hivyo, anaweza kuvipreserve kwa njia gani? Alafu kuna mwingine anasema mtu akiwa na gesi nyingi tumboni anaweza kutibiwa kwa vipi kwa kutotumia dawa za dukani, yani atumie vyakula kama hivyo ambavyo tunavizungumzia. Lakini tutajibu maswali hayo tutakaporejea baada ya mapumziko. Usiondoke hapo ulipo.